Salama salama salama.
Tunafahamu kwamba kuna mradi mwingine ambao umeuanzisha kutokana na cheo chako sasa hivi ambacho unakipata. Kwa kuna watu wengi sana ambao walikuwa hawajafahamu kiundani zaidi kitu gani hasa ambacho labda unakifanya kinahusiana na nini na vitu kama hivyo, labda ungesema kiurefu zaidi.
Kikubwa nawakaribisha watu wote, wadau wote wanaotusikiliza, wanaotuona katika Dizzim. Kikubwa mimi ni diwani wa Kilungule, naitwa Mkubwa Fella Said Fella. Kesho na launch au nazindua kampeni yangu Tujuane ili Tusaidiane. Tujuane ili Tusaidiane ni nini? Kwamba unaweza ukawa labda ulimpigia kula Mkubwa Fella kwa upendo, mwingine alinipigia tu kwa kunisikia, mwingine alinipigia kwa yani kwa kila jinsi vile aliona kwamba mimi nafaa kuwa diwani wake. Sasa na mimi imefika wakati na mimi kurudisha kwamba tukae pamoja, nijue thamani yao alonipa, tukae pamoja, tuelewane ili mradi tulete maendeleo kwenye kata yetu. Na kampeni tukiona imefuzu katika kata yetu, basi tutaipeleka kwenye wilaya, baadaye tutaipeleka kwenye mkoa, baadaye taifa.
Okay, na hiyo kampeni labda inahusiana na nini?
Kampeni maana yake kwamba tujuane ili tusaidiane, kwamba inawezekana kuna mtu anaweza kuwa na elimu ya kutosha lakini hajui sehemu gani anaweza akasaidiwa. Na mimi ukijua tena mimi najuana na watu wengi, na uzuri na kesho naalika viongozi wengi na wadau wengi. Ndio maana mwambie tusogeni, tuwe karibu, tujuane ili tusaidiane. Kwa hiyo wadau niliwaita, kama kuna watu wa kucheza mpira, nimeleta Africa Lion waje kuona kina Zamunda wale, na vile vile kuna madada wa kusuka, kuna kampuni ya nywele nayo nimeita waje kuangalia kama wakimwona mtu anaweza kufuzu akampa ajira. Na vile vile kuna watu wanariadha, nimealika watu wa riadha, kuna ngumi, nimewambia rais wa ngumi aje kuja kushuhudia. Kwa hiyo nimeweka kila sekta au kila nyanja iliyokuwa pale katika kata yangu kipaji. Kesho ni fursa yao ya kusema kwamba ala, kumbe diwani wetu. Ndio maana akasema tukae tujuane ili tusaidiane. Na kuna kitu kingine inawezekana tunaweza tukasema bwana Selemani mwizi. Je, mwizi yule tushai kumuita kukaa naye karibu, kumwambia bwana wizi athari yake kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kwa hiyo ndo ni siku ya kesho, ni siku hiyo ya kutambuana.
Okay, umesema kwamba kuna watu ambao watakuwa wasusi watakuwepo pale, wanariadha watakuwepo pale, kwa maana kwamba kutakuwa na mashindano labda ya kusuka ama ya riadha ama kutakuwa na nini hasa?
Kila tamasha pale au kila jambo litakuwa lina ushindani. Kwa hiyo kama mpira kutakuwa na ushindani, atagiwa pesa, na vivyo kuna watu wanakuja kuangalia wale wadau niliowaita. Wakiona kuna mtu anafaa inabidi wamchukue, kwa sababu sibo unaanza kusema kwamba wanaocheza eti wale watu wenye miili kama yangu kutoa, eti tunasema wewe unatoa jasho kwa sababu ya afya. Watu waangaliwe wenye vipaji vyao waje kusaidiwa.
Okay, na kuna zawadi ambazo zitakuwa zinatoka.
Pale pale. Sasa kuna zawadi zinatoka pale pale.
Okay, labda unaweza kutuambia zawadi gani ambazo zitakuwa zinatoka ama ni surprise?
Mimi naona iwe surprise, afu watu waje pale pale wataona nini tunatoa. Lakini nadhani angalau kile kiasante cha kusema kwamba kweli mkubwa nani diwani wetu kutuambia tusogeleane, tujuane ili tusaidiane, ndio mwanzo wake ni hivi.
Okay, na labda kutakuwa na wasanii ambao wataperform pale ama vipi?
Kwa sababu siku hizi kila nyumba tatu kuna wasanii, kwa hiyo kata yangu naamini kuna wasanii wa kutosha. Na kuna watu wanaitwa Shamba Darasa. Naamini ni chombo nilikiasisi mwenyewe wakati nilivyochukua kwenye mamlaka, kwa sababu swala la muziki mimi mwenyewe nina nguvu nalo, na ukiangalia mimi ndo meneja wa kwanza Tanzania. Basi lazima wawepo, kuna wapale, kuna watoto watoto mkubwa na wanawe, na kuna vile vile wasanii wangu wale wanajua kabisa nikimpigia simu njoo anakuja kufanya.
Okay. Kwa hiyo ukiachilia mbali wasanii wako, labda kama kutakuwa na msanii mkubwa zaidi ama nayo itakuwa surprise kwa watu.
Bado ni surprise kwa sababu ni kesho nilikuwa nimetoa uwigo mpana tuwaone wale wasanii wa nyumbani kuliko tukiwaita wale wale wapya, tukiwaona wale wa zamani itakuwa haina maana kwamba tujuane ili tusaidiane.
Hiyo kampeni umesema kesho ndio inazinduliwa. Itakuwa endelevu ama ni kesho tu baada ya kuwapata labda washindi na nini, ama itakuwa endelevu?
Yaani kesho ninazindua, ndio maana yake kuzindua, maana yake inakuwa endelevu, sio kwamba kesho nafunga. Kwa hiyo kesho nazindua inakuwa endelevu, na ndio maana nimesema naanza kwenye kata, itakuja kwenye wilaya, baadaye itakuja kwenye mkoa, na naamini itakuja taifa tu. Wakubwa wataona nini akili yangu.
Okay, kesho itakuwa saa ngapi?
Na nadhani kwa sababu kila Jumamosi kuna siku zetu za usafi zile, tunaanza saa 4:01. Maana yake usafi unaanzaga kuanzia saa 12 mpaka saa 4. Tusibuguzi watu, watu wafanye usafi majumbani mwao, watu wafanye usafi pale ile sehemu husika. Tukitoka hapo sasa ndo tunaanza hapo kuanza saa 4 mpaka saa 12 jioni.
Kitu cha mwisho ambacho labda unaweza ukawaambia watazamaji Wa Dizzim Online, wale mashabiki zako, lakini pia hata watu wengine, kitu gani ambacho unawaambia kuhusiana na siku ya kesho?
Waje wajue nini nasema tujuane ili tusaidiane. Yaani waje kujua nini tujuane ili tusaidiane. Waje kama nilivyosema, waje wajue nini nasema kwamba tuonane ili tusaidiane.
Kuna umri, umeangalia umri labda kuanzia miaka mingapi?
Kwa sababu sisi wenyewe Watanzania wengi tuna vilema vya kutokujua kipaji cha mtoto wetu. Sijaika umri, hata kama mwanao unamwona na umri wa miezi 9 na kipaji, mlete.
Okay, sawa. Niseme asante sana. Asante sana kwa kushirikiana.
Nashukuru sana, nashukuru mno, nashukuru kabisa. Nashukuru sana, nashukuru mno, nashukuru kabisa.